Wewe mwanaume ni mwanaume wa design gani wewe?
Nini?
Hivyo nakuuliza. Mbona unakuwa na gubu hivyo?
Gubu gani sasa?
Bwana mimi nashinda kukuelewa, yani sikuelewi jinsi ulivyo. Yaani nikiwa na mashoga zangu unanifuata. Tukiwa tunasukana unanifuata. Nikienda huku kwenye vikoba unanifuata. Nikiwa kwenye shughuli unanifuata. Hivyo ni mwanaume wa aina gani wewe? Mbona sikuelewi wewe?
Sasa ukisikia gubu ndo hilo. Maana toka asubuhi yani la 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 uchoki. Vipi mama?
Wewe ndio una gubu na nimeshachoka, naweza bora niende kwetu. Yaani nimechoshwa na wewe, nimechoka. Nimechoka kwa kweli.
Mwanamke una gubu.
Odi odi jamani.
Ah, mheshimiwa. Eh bwana.
Karibu shemeji.
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Mambo kidogo.
Aje huko.
Ah, bwana
Bwana msanii flavor.
Naona bwana Crazy boy bwana.
Ah, sema bwana karibu ndugu yangu.
Ah, jambo.
Karibu bwana. Karibu karibu.
Karibu shemeji.
Ah, asante bwana. Bwana. Naona kidogo mambo mmetulia hapa.
Mhm.
Karibu tupo shemeji yangu.
Mambo sio mabaya bwana.
Lete maneno bwana.
Ah, safi kabisa.
Harakati vipi?
Ah, hivyo mdogo mdogo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh. Sawa sawa.
Bwana mimi kwa mizunguko wangu huko, nikasema bwana hapa katika moja na mbili hapa nipitie kwa blaza pale.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba mazingira ya kipindi kile tunaongea gari.
Ya ile issue.
Ah, yale hamna yale bado. Yaani hapa nimepita bwana ndugu yangu sielewi.
Uelewi vipi sasa?
Yaani niko nenge hatari.
Njaa.
Ah, mambo ya? Unajua?
Eh bwana di bwana. Sasa ndugu yangu umekuja muda mwafaka kwa sababu hata mpaka unakuja ile, sawa? Ndio nilikuwa nataka kuongea na watoto hapo kwamba naambia bwana nenda kaangalia angalia kwa sio ubobo kaungua huo. Umeshaona pale?
Ah, ndio maana nimefika nikasikia bwana yani kwenye bakuli kwenye sanda.
Eh. Eh.
Ah, kumbe.
Sasa mke wangu matoto, leta chakula matoto. Kula bwana tule hapo kidogo. Sio ndugu yangu.
Ah, shemeji.
Haina hiyo unajua bwana kidogo.
Pembeni.
Ili tupate pata riziki kidogo.
Unaona bwana, sasa kama nilivyokuambia kwamba yaani huyu mwanamke sijajua yani. Sio kabila nililooa hili au vipi manake yani bwana ni mtilifu, msikivu, mwelevu, mwambilifu. Yaani kila kitu amejaliwa yeye. Hapo mpaka watu wengine wananiambia bwana, mume wangu, jitahidi bwana uambie hata marafiki zako wote kijiweni kwa waje wale.
Anaonekana.
Unajua hawezi kula peke yake au wawili.
Anaonekana anakera.
Eh, hawezi.
Ah, huyo bwana hapo umepata.
Eh?
Haya, brother.
Ah, kwa kweli mke nimeoa bwana.
Ah, hapo umeula.
Eh, nimeoa.
Umeula.
Kwa kuoa nimeoa bwana ndugu yangu.
Ah!
Kuoa? Nimeoa.
Ah, umepata yani mke bora.
Ndugu yangu bwana kwa kweli.
Bwana Mwaitege akwambia mke mwema kutoka kwa Bwana. Sasa huyu kutoka kwa Bwana huko kwa Sagodi.
Eh. Eti.
Ah, mambo ya misosi kidogo manyuari.
Aisee.
Shemeji yangu huyo, chakula.
Ah, wala shemu hapa kidogo jambo.
Shemeji karibuni chakula mume wangu.
Ah, asante shemu.
Karibu chakula.
Aya na.
Ndio maana kidogo, unajua kidogo.
Ngoja mheshimiwa
Eh?
Sasa mume wangu, ni mara moja shemeji.
nikunawishe. Na wewe unakula huko?
Wewe au shemu wewe? Auli?
Hamna, endelea, tunakuja sasa hivi.
Ah, basi tuende kidogo.
Ah.
Endelee.
Eh bwana ndugu yangu wewe.
Ah, wewe unawishi bwana brother.
Bwana haya mambo. Ah, hamna, ngoja nikunawishe wewe.
Ah, haina shida, haina shida.
Eh, ngoja nikunawishe nikuchambishe. Eh bwana.
Ah, wewe yangu nyemeza. Ah, hujaacha mambo yako tu yale.
Aisee. Ah wewe ndugu yangu.
Eh? Eh, au unaonekana bwana. Yaani hapo ndugu yangu hapa.
Yaani hao. Nikioa wanne kama hao.
Mbili ya mbili huwa.
Mbona mimi tena basi maisha tena nimeyapatia.
La. Sasa
Kwa mfumo wake alikuwa nao.
anaona anatoboa. Sasa mdogo mdogo unajua kila hatua dua, unajua?
Mm.
Naona maendeleo kidogo yapo. Sasa vitu kama hivi vya kula vitu vidogo kwenu.
Ai ai ai. Ah, ndugu yangu kama kuna dua, kuna sala, sio 30 sio nani wewe umaliza biashara kila kitu.
Huyu Sarafina hayupo. Nani hapa cha kufanya hapa tunaufinya. Kwanza unajua unaambiwa hivi, kula nako ni ibada.
Eh? Eti bwana.
Wewe kula ni ibada. Wewe ukishamaliza unafunga kwa unafunga.
Eh. Haya bwana ndugu yangu.
Ah.
Haya.
Leo ndo msosi bwana blaza huo.
Basi.
Ah, hapo umebugi blaza hapo. Yaani chakula chenyewe ndio iko.
Sasa dalili ya kuweka mbona ndio.
Ha. Masiala hayo. Ha? Yaani watoto masufuria na mabakuli tule nini sasa? Tule.
Wewe mke wangu nani? Eh bwana ndugu yangu wewe.
Ah.
Sasa
Kwanza mwenyewe umesikia? Mimi mwenyewe nilikuwa sina njaa ujue. Yaani mimi kwa nikasema hapa niende kwa brother nikapime kwa sababu brother ananiambia go sijui shemeji yako anajua kupika sijui wali nazi sijui tula nazi sijui maharage nini unajua?
ulikuwa unacha? Eh.
Nikasema ngoja nikajaribu nijilambe kule nijingate kidole unajua? Lakini nimekuja hapa ngoma nako.
Mimi bwana ndugu yangu bwana mambo leo yameingiliana. Kwa hiyo sasa yaani sio amejiathirika, sio. Basi kama unasikia bwana, ngoja mimi nikaingie mwenyewe kitengo ni nikapita.
Piga nini sasa? Ah, mimi natembea brother.
Eh? Ukatembea?
Ah, mimi natembea tu. Mimi hamna maajabu hapa.
Hamna wewe subiria ni sio bahati mbaya.
Umepigwa brother.
Eh?
Ila komaa. Ah, ndo maisha baba.
Wewe nani mke wangu? Alafu humu ndani unakuja kuniletea vitu vitopolo kama umeniletea bakuli tupu ambalo halina kitu chochote. Wewe ni mwenda wazimu kitu gani?
Mbona mwanaume vipi?
Wewe nakwambia nitakuua. Nitakuua. Nakwambia wewe usirudi hapa. Mwenda wazimu, mwenda pole wewe. Ah, mwenda pole eh. Chizi kweli kweli. Sasa kwa taarifa yako nakunywa maji yote, tumbo ndio limejaa hivi kama chura nikitembea gudu